Hii ndio posti yake ya kwanza Posh Queen tangu aweze kuachana na Harmonize. Sasa kuna picha ambazo Posh Queen ameweza kuposti katika peji yake ama ukurasa wake wa Instagram, akiposti picha nne na kuweza kusindikiza hizo picha kwa caption ambayo kidogo umeweza kuacha mshangao kwa mashabiki kwamba nini ambacho Posh Queen anamaanisha, ama ndo kile ambacho watu wamekiweza kukijua kuhusiana na penzi lao. Basi Posh Queen kuweza kuposti hizo picha pamoja na hiyo caption, pengine kwamba alikuwa na maana halisi haswa yeye pamoja na Harmonize. Sasa kuna maneno ambayo Posh Queen ameweza kuyaandika na mimi bila wasiwasi, kwa sababu wewe shabiki wa Top Level lakini pia shabiki wa Top Mastory, niko hapa kwa ajili ya kuweza kukuletea update kalikali. Kwa hiyo leo nimeweza kupata update nono hasa kuhusiana na picha ambazo Posh Queen ameweza kuposti katika peji yake ya kwanza. Ni mara ya kwanza tangu kuweza kuachana na Harmonize. Alikuwa anaposti baadhi ya video katika Insta story yake, lakini hii hapa ni posti ya kwanza tangu aweze kuachana na Harmonize. Ameweza kuposti picha takriban 4 hivi, utakwenda pale kuangalia. Sasa Posh Queen bwana aliweza kuandika hivi mara baada ya kuweza kuposti hizo picha, akasema kwamba even on a free table eat what you can buy, yani kwamba hata kwenye meza za bure ama meza ya bure kula unachoweza kununua, yani akimaanisha kwamba kama wewe una uwezo wa kuweza kununua chakula hata kama ni meza ya bure, basi pambana kwa hali na mali kuweza kununua hicho chakula kwa pesa yako wewe. It means kwamba kuna kaujumbe fulani ambapo Posh Queen alikuwa anakilenga. Naamini kwamba wewe shabiki wa Top Level utakuwa unaelewa nini ambacho Posh Queen ameweza kukimaanisha. Narudia tena, Posh Queen ameandika hivi: even on a free table eat what you can buy, yani kwamba hata kwenye meza ya bure kula unachoweza kununua. Yani wewe imagine kwamba unaambiwa bwana wewe kula unachoweza kununua. Sasa wewe pigilia mstari kwamba kwa nini Posh Queen ameweza kuandika maneno haya hapa. Hii hapa ni Top Mastory, nilikuwa nakuletea taarifa kuhusiana na Posh Queen kuweza kutupa kidongo ama kuacha mshangao haswa kwa mashabiki kwa kile ambacho ameweza kukiandika, yani kwamba hata kama meza ya bure kula kwa kuweza kununua, yani kula kwa uwezo wako wa kuweza kununua chakula. It means kwamba kuna kitu ambacho alikuwa anakilenga. Yes, mimi naitwa African Voice, hii hapa ni Top Mastory kutoka Top Level. Nenda pale mjini YouTube, search Top Level, and then subscribe, like, share, achia comment. Mara baada ya kufanya hivyo, basi utakuwa umeweza kutisha zaidi. Sina la ziada, bali na kutakia kila la heri, mchana huu mwema.